Zungumza ukatili, tunakuwa tunamaanisha kwamba ni kile kitendo ambacho mtu yeyote wa jinsia ya kike au wa jinsia ya kiume akamfanyia mtu mwingine kitendo kibaya na kitendo hicho kikampelekea madhara. Madhara hayo yanaweza kaonekana waziwazi au yasiweze kuonekana waziwazi.
Okay.
Na huu ukatili unaweza ukafanyika kwa kundi au unaweza ukafanyika kwa mtu mmoja mmoja. Hivyo basi watenda ukatili ni mtu wa jinsia ya kike au mtu wa jinsia ya kiume, na anaotendea ukatili ni yule wa jinsia ya kike au wa jinsia ya kiume. Kuna aina nyingi sana za ukatili, lakini muda mwingi huwa tunapenda kutembea na aina nne za ukatili, aina kuu nne za ukatili. Kwanza kabisa tukizungumza ukatili wa kimwili, tunakuwa tunazungumza masuala yote ya vipigo, mashambulio, watoto kuchoma moto au watu wazima kuchoma moto, ambavyo vinakuwa vinapelekea madhara yale ya kuonekana waziwazi kwenye masuala ya shambulio la masuala ya ukatili wa kimwili ya kuonekana waziwazi. Lakini pia tukizungumza masuala ya ukatili wa kisaikolojia, ni yale madhara ambayo ni ule ukatili ambao muda mwingi hauonekani waziwazi. Mtu akitendewa ni ngumu sana kujua mtu fulani kafanyiwa ukatili wa 1 2 3 mpaka yeye afanyeje, aseme.
Mm.
Na huu ndio ukatili mbaya sana, kuna wakati ambao umepelekea vifo, umepelekea magonjwa mbalimbali. Mtu amekuwa ameathirika kisaikolojia, mtu amefanyiwa jambo, na wakati mwingi huu ukatili wa kisaikolojia unabeba ukatili aina zote, kwamba nikibakwa tayari nimeshaathirika kisaikolojia, nikipigwa, nimetukana, nimeshaathirika kisaikolojia. Kwa hiyo unakuta sasa mwisho wa siku sasa mtu nimefanyiwa aina mbili za ukatili kwa wakati mmoja, ambao huu wa nini, ukatili wa nini wa kisaikolojia, mtu anakuwa ameathirika nini kiakili.
Mmoja.
Lakini pia tukizungumza masuala ya ukatili wa kiuchumi, masuala ya kuto kutendeana haki katika swala la nini la uchumi.
Mm.
Kama baba anatafuta, mama anatafuta, lakini mwisho wa siku sehemu ya mgao mama anaonekana hana thamani tena, au baba anaonekana hana thamani tena, anadhulumia masuala ya nini ya kipato ndani ya familia. Lakini
Mnalima shamba, mwisho wa siku mtu anauza mazao, pesa zote anaweka mfukoni.
anaweka mfukoni au nakwenda kufanya starehe na mtu mwingine tofauti ambaye hajaweza kutafuta naye. Umeona?
Mm.
Au kwenye ngazi za familia pia tumeona wakati mwingine mtoto wa kiume anathaminiwa kwamba mtoto wa kiume anapaswa asome labda kwenye shule nzuri, au mtoto wa kiume anapaswa afanyeje, asome, lakini mtoto wa kike hapaswi kusoma. Kwa hiyo yote inakuwa ni ukatili wa nini, wa kiuchumi.
Okay.
Tumeona kwenye ugawaji wa mali pia mtoto wa kike hana mamlaka na sehemu ya nini, ya kumiliki ardhi. Huu unakuwa ni ukatili wa nini, wa kiuchumi, kwamba kumbe mke na mume au mtoto wa jinsia ya kike au wa kiume wote ni sawa, wanapaswa kupata haki zao za msingi ili mtu asikatiliwe katika swala nini la kiuchumi. Kuna swala la ukatili wa kingono. Kingono alikuwa anazungumza masuala yote ya ukatili ya kingono, masuala ya ulawiti, masuala ya shambulio la aibu, yani kumshikashika mtu bila ridhaa yake, masuala ya ulawiti, kubaka, mimba za utotoni, yote naingia hapa.
Mm.
Lakini pia kuna mama watu wazima unakuta na mahusiano ya kimapenzi na watu wadogo, tena hususan wa shule, wanawalagai, wote wanaingia kwenye ukatili wa nini, ukatili wa kingono. Na hapo hapo, kwa sababu leo tunazungumza masuala ya ukatili ya kipindi cha uchaguzi, si lazima mtu mimi nisikubali. Kwa mfano swala la kubaka, kuna wakati mwingine mtu analazimika kutoa penzi kwa sababu nipate nafasi fulani.
Mm.
Kwa sio nimehiari kwa hiari yangu mwenyewe, nimelazimika kuhiari, lakini kwa sababu kuna mazingira ambayo yametengenezwa. Nafikiri afande wangu atakuja zungumza sasa hapo kwenye upande wa nini wa uchaguzi, kwenye haya masuala ya kingono. Sasa hapo tumejaribu kupitishana kwenye zile aina za ukatili, ili hali tu afande anavyokuja kwenye haya masuala ya ukatili wa kipindi cha uchaguzi, ili ujue mtu umefanya mazingira yapi. Sambamba na hivyo, katika haya masuala ya hizi aina za ukatili ambazo nimezitaja, kuna aina ndogo ndogo, masuala ya utelekezwaji wa familia.
Okay.
Kwa mfano atakuja zungumzo, je, kipindi cha kampeni mazingira gani yanatokea kwamba familia inaathirika vipi?
Mm.
Umeona?
Okay.
Masuala ya ubaguzi, kuona huyu anafaa au huyu hafai. Kwa yote yanaingia kwenye swala la nini? La ukatili, lakini mwisho wa siku inapelekea mtu unakuwa umemwathiri kisaikolojia.
Sawa, Haule, tumezisikia hizo aina nne za ukatili ambazo mara nyingi tumekuwa tukizizungumza mara kwa mara na ndizo ambazo katika jamii zetu nyingi zinajitokeza Wazi wazi, hasa katika mkoa wetu huu wa Njombe. Sasa leo tunazungumzia huu ukatili wakati wa uchaguzi. Ukatili wakati wa uchaguzi, aina ipi hasa ambayo inaongoza wakati huu wa uchaguzi?
Kwanza kabisa labda ningeanza na kudadavua kwamba huu ukatili wakati wa uchaguzi nani anaweza akaufanya? Ukatili wakati wa uchaguzi unaweza ukafanywa na shabiki au wapiga kura, lakini kuna wale wapiga kura kawaida, kuna wapiga kura wale mashabiki, kwa sababu hao wapiga kura wanatofautiana. Kuna wale ambao wenyewe wanakaa tu nyumbani wanasubiri wakapiga kura, lakini kuna yule shabiki, wanasema shabiki kindakindaki.
Okay. Wale wakereketwa.
Hapo umenipa neno zuri sana, wakereketwa. Alafu kuna wagombea wenza, nao wanaweza kufanya ukatili.
Okay.
Alafu kuna familia. Sasa hizo aina zote ambazo amezitaja zote zinakuwepo wakati wa uchaguzi. Hizo aina za ukatili ambazo Grace amezielezea,
Umesema ni wakereketwa, wagombea wenza, familia.
na familia.
Wale wenye mamlaka ya tunaitaga kipindi hiki tunaitaga wajumbe, wale wanaochinja, yani kabla hata hujatokezea popote.
Wajumbe ndo wako hapa kwenye wakereketwa.
Wakereketwa.
Ili uwe mjumbe lazima uwe mkereketwa.
Okay. Sawa sawa.
Ndio. Sasa huu ukatili kipindi cha uchaguzi kwamba ametaja zile aina kwamba kuna kiuchumi, kisaikolojia, kimwili na kingono. Kwa hiyo zote huwa zinakuwepo, hakuna ambaye anamzidi mwenzake, lakini mara nyingi zote zinaenda sambamba.
Ndio.
Sasa labda tuanze na ukatili ambao huwa unajitokeza mara nyingi.
Okay.
Ukatili ambao unajitokeza mara nyingi ni wa kwanza kabisa ukifanya zihaka. Kuna mtu anafanya zihaka. Sasa hii zihaka inafanywa na nani? Inaweza kufanywa na mgombea mwenza au inaweza kufanywa na shabiki wa mgombea mwenza. Sasa hii zihaka inakuwaje? Kwa mfano kumbagua mtu kwa jinsia yake. Umembagua mtu kwa jinsia yake. Umembagua mtu kwa sababu ya ulemavu wake. Umefanya zihaka kwa sababu yeye ni mwanamke, umesema huyu kwa sababu ni mwanamke sisi hawezi kutuongoza, kwa hiyo hafai kuchaguliwa. Sasa haya maneno yanaweza kasemwa na shabiki wa mgombea mwenza au yakasemwa na mgombea mwenza mwenyewe. Sasa ukisema hivyo utakuwa umefanya ukatili gani hapo? Hapo utakuwa umefanya ukatili wa kisaikolojia.
Okay.
Kwa sababu umemshusha thamani yule mgombea kwa sababu tu ya jinsia yake, kwa sababu tu yeye ni mwanamke, kwa sababu tu yeye ni mlemavu. Kwa hiyo unakuta mtu anasimama mbele za watu asema bwana huyu na jicho lake chongo atamuongoza nani?
Okay.
Sasa huo ni ukatili. Umesababisha ukatili wa kisaikolojia. Sasa huyo mtu akisikia hizo kauli atajisikiaje? Maanake kisaikolojia atakuwa ameathirika. Kwa hiyo huo utakuwa umefanya ukatili wa kisaikolojia. Lakini vile vile ukatili wa kisaikolojia ni ule mauzi ya hisia mtandaoni. Kwamba wewe unaandika vitu fulani binafsi vya maisha binafsi ya mgombea fulani mtandaoni. Sasa hayo tunasema ni mauzi ya hisia. Mauzi ya hisia mtandaoni. Kwa hiyo umesababisha yule mtu kihisia aathirike. Kwamba mimi hivi wanichukuliaje? Mbona huyu jamaa ameniandika hivi? Kwamba huyu
Na kama yes, na kama tunavyoona hapa kwenye moja kati ya sifa ambazo mgombea anatakiwa kuwa nazo, inasemekana kwamba awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Sasa unakuta labda mtu mwingine anaanza kuchukulia labda hata maisha yake ya nyuma, hajui hata maisha yake ya sasa hivi, anaanza kuyaelezea labda alishawahi kuishi kwenye nyumba fulani ya ajabu, akaipiga picha enzi hizo, akaitupia kwa wakati huo. Wakati huo yeye unakuta yuko na maisha mazuri.
iko hivyo kwamba labda unakuta huyu mama labda leo anagombea, lakini kipindi labda yuko chuoni pale UDSM, alivaaga visketi vifupi.
Okay.
Alivaa visketi vifupi labda ikiwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, si ndio? Lakini sasa hicho kitu sasa au mgombea mwenzake sasa huyu anachukulia kama ile ni faida, kwa maana atafuta zile, kwa sababu picha unajua tena mitandaoni watu wanaweka picha mitandaoni kwa kimgugu fulani bwana fulani, huyu bwana, nimepata kapicha ambako alikuwa chuoni akivaa kasketi kafupi kabisa. Kwa anachofanya sasa kwa sasa huyu mgombea sasa hivi ni mama mtu mzima anajiheshimu, amebadilika, Maisha yake aliyokuwa anaishi kipindi yuko masomoni sio maisha ambayo anaishi kwa sasa.
Kwamba huyu hafai.
Kwa sasa hivi ni mtu mwingine kabisa.
Mm.
Na tukubali kwamba tabia huwa zinabadilika kulingana na umri unavyosogea. Sasa hawa mashabiki au mgombea mwenza anachukua ile picha anaiweka kwenye mtandao. Sasa hapo umesababisha mauzi ya kihisia na utakuwa umefanya unyanyasaji mtandaoni na vile vile utakuwa umemwasili kisaikolojia. Kwa hapo utakuwa umefanya unyanyasaji au ukatili wa kisaikolojia.
Okay.
Lakini kuna huu ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili kipindi cha uchaguzi ni kwamba sasa hivi kuna zoezi gani linafuata la uandikishaji?
Zoezi la kujiandikisha kwenye orodha ya mpiga kura.
Zoezi la kujiandikisha. Sasa kuna wale watu ambao wao hawapendi kabisa masuala ya labda ya uchaguzi.
Mm.
Wapo watu kama hao.
Mm.
Hawataki kabisa kusikia.
Mm.
Wapo kwamba yeye na uchaguzi, yani yeye kesi kwamba yeye ameshakata tamaa kabisa kwamba mimi masuala ya uchaguzi sitaki kabisa kusikia. Lakini yeye ana mwenza wake. Sasa huyu mwenza wake labda yeye anaelewa, amepata uelewa mzuri, anajua haki yake kwamba kujiandikisha ni haki yake ya msingi, kupiga kura ni haki yake ya msingi. Sasa anapoamua kwenda kujiandikisha, anavyorudi kwa mume wake, kanamwambia bwana, mimi bwana leo nilienda kujiandikisha bwana. Sasa akileta hiyo story pale, unakuta kuna bwana anaanza kumtandika makofi yule mke wake au tuseme mwenza wake.
Mm.
Kwa nini umeenda kujiandikisha?
Uchaguzi unakupa faida gani wewe?
Unataka wewe uchaguzi unakusaidia nini?
Mm.
Umeacha mtoto nini, umeacha kazi zako hapo, umeenda kujiandikisha kwa sababu gani?
Na ndio ukute kulikuwa kuna kafoleni kidogo.
Umechelewa sasa kurudi sasa. Mimi baba nimerudi nimekuta msosi pale bado bwana, mchana nimerudi kula pale.
Mm.
Ulikuwa wapi? Nilienda kujiandikisha hapo kwa balozi au ofisi ya serikali ya mtaa. Basi mama anakutana na kichapo, anakutana na kipigo. Sasa huo nao ni ukatili ambao unaweza kusababishwa kipindi cha uchaguzi na ni ukatili wa kimwili.
Okay.
Lakini pia upo ule
Kabla hujatoka hapo kwenye ukatili wa kimwili, hakuna namna ambayo labda wakati wa sawa hapa, wakati wa kujiandikisha tumeona inaweza ikatokea kwamba umeenda kujiandikisha alafu umechelewa kurudi nyumbani.
ndio.
Sasa hamna namna vyama vya siasa tofauti tofauti, kipindi labda cha kampeni ama kipindi cha uchaguzi wenyewe, hawawezi kufanyana ukatili wa kimwili, labda wakapigana ama mtu mwingine akamchukua mtu mwingine peleka huko kusikojulikana, wakampiga piga ovyo, kukuta tayari ashaumizwa.
Huo ukatili upo sana. Sasa hapo nilikuwa kipindi cha kujiandikisha, twende kipindi cha kampeni sasa.
Mm.
Kwenye kampeni sasa hapa kimwili hapo ndo unakuwa mkubwa zaidi.
Okay. Mm.
Ukatili wa kimwili kipindi cha kampeni ni mkubwa. Unakuta labda baba na mama mnapishana mitazamo kwenye vyama. Huyu yuko chama A, huyu yuko chama B. Sasa unakuta mama anaposhabikia chama A, baba yuko chama B, manake hapo sasa kuna msigano pale. Baadaye unakuta bana anaanza kumpiga. Wewe ni kwa nini unashabikia chama fulani? Wewe kule kuna mabwana zako unawafuata kule.
Mm.
Kwa anamtandika. Akimpiga huo ni ukatili wa kimwili.
Okay.
Lakini vile vile kuna hawa mashabiki sasa.
Mm.
Wanasema kunakuwa ni zile timu, sio ni makundi unaita timu, si ndio?
Mm. Mm.
Kipindi cha kampeni.
Mm. Mm.
Hawa ni vijana ambao wanatumika sana.
Wanachama.
Kuna vijana fulani wanatumika sana.
Mm.
Kwamba kila chama unakuta kina vijana wake.
Vijana wa hamasa.
Hamasa, watu wa hamasa.
Mm.
Sasa hawa watu wa hamasa sasa unakuta kuna kipindi sasa wanabishana kwa hoja, baadaye zile hoja zikishindana wanapelekeana kwenye kupigana.
Mm.
Unakuta wengine wanamchukua labda mtu wa chama A, wanataka wamshawishi aje kwake, yule hataki labda, sawa. Lakini baadaye sasa wakishindwana wanaanza kumpiga au labda wanamchukua wanampeleka sehemu wanaenda kumpiga.
Ndio kumuonyesha kazi.
Wanaenda kumuonesha kazi.
Mm.
Sasa mara nyingine unaweza kafanya hivyo vile vile unaweza kusababisha mauaji. Kwa sababu unaweza ukapiga, unaweza kusema huyu jamaa tunampiga. Unampiga mwisho wa siku unamuua.
Hujui afya yake ipoje?
Sasa hivi kila mtu anatembea na afya yake anaijua yeye. Kwa hiyo kama hujui afya ya mtu ni vyema usiuguse mwili wake.
Mm. Okay.
Mshindane kwa hoja, mkishindana kwa hoja mmalizane hapo. Lakini watu huwa wanaenda mbali, wanaanza kupigana. Kuna wengine wanapigana kipindi cha kampeni sasa, kwamba wanakaa kwenye vilabu. Sasa wale watu vilabuni, kwenye mabaa humu, sawa, kwamba wanabishana, mwisho wa siku sasa na zile pombe amelewa, Wanaanza kupigana. Wanakaa kimakundi makundi, unakuta pale limekaa kundi la mtu fulani, pale limekaa kundi la mtu fulani.
Mm.
Sasa huyu wa kundi huku akisogea pale, akijaribu kunyanyua kile kilita, akajaribu kuonja pale, atakutana na ngumi moja hatari sana.
Mm. Mm.
Lakini sio kwa sababu ameonja, kwa sababu tu labda yeye ni shabiki wa mtu mwingine.
Wa mtu mwingine.
Sasa huo wote nini ni ukatili.
Okay.
Huo ni ukatili wa kimwili.
Mm.
Kwa hiyo kipigo chochote kile, iwe kipindi cha uandikishaji, iwe kipindi cha kampeni, iwe kipindi cha kupiga kura chenyewe ambacho wewe utakuwa umekifanya kwa sababu tu ya masuala ya uchaguzi. Huo ni ukatili wa kipindi cha uchaguzi. Lakini vile vile upo ule kwa wagombea.
Okay. Mm.
Mama anataka agombee, baba anagombea, baba hataki.
Mm.
Mama anapoenda kugombea, basi kwa sababu ana wale mashabiki wanamsaidia wako jinsi tofauti, basi baba yeye anatafsiri tofauti.
Na ni jinsia tofauti tofauti. Mm.
Anatafsiri tofauti, anaanza kumpiga. Kwa kumpiga sio suluhisho. Kaa naye, zungumza naye. We kama unaona wivu kwamba unaona kama wale vijana wanayemsaidia mama kwenye hamasa, unaona kama vile wanafanya namna gani vipi, basi na wewe nenda uwe pale ndo mkuu wa hamasa sasa.
Okay. Uwe campaign manager wa mke wako.
Kama uwe campaign manager. Kuliko kumpiga ni bora wewe uende pale na wivu wako uwe campaign manager.
Okay.
Huo ni ukatili wa kimwili tulikuwa tunazungumzia.
Wa kimwili.
Lakini vile vile kuna huu ukatili wa kiuchumi.
Mm.
Huu ukatili wa kiuchumi huu hasa hasa kipindi cha kampeni. Hapa tumezungumzia kipindi cha kampeni, hawa wagombea wanakuwa na timu.
Mm.
Sasa zile timu mimi na uhakika huwa hazifanyi kazi bure.
Okay.
Huwa hazifanyi kazi bure zile. Kama mimi niache shughuli zangu nije nikuombee wewe kula, nitembee huku na huku, kwa watahitaji mafuta ya usafiri, watahitaji wapate chakula, watahitaji nyumbani waache kitu, kwa sababu atakufanyia wewe kazi, anakufanyia kazi ya hamasa.
Mm. Uje unipaparikie mimi nataka kugombea. Mm. Nyumbani pia waache kitu kidogo. Mm.
Kwa sasa unakuta kuna mtu sasa yeye anagombea, sawa, ni sahihi, haikatazwi, na ni haki yake ya msingi, kwamba anaanza kutoa fedha za nyumbani anazipeleka huku kwenye masuala yake ya uchaguzi. Sasa anawapa wale vijana ili wale vijana wa hamasa sasa, maana tuseme ujira wao anawapa, lakini fedha inatoka wapi?
Mm.
Anaichukua nyumbani. Sasa kuna muda sasa wanaichukua fedha pasipo makubaliano.
Kwa mke wake.
Grace alisema hapo ukatili wa kiuchumi ni wewe sasa umetafuta wote, lakini wewe sasa una hozi, unasema hii ni yangu. Kwa hiyo unahamisha.
Mm.
Mlikuwa na miradi fulani, mlikuwa na ng'ombe, unauza ng'ombe. Mama, ng'ombe unauza unapeleka wapi bwana? Mimi na kazi zangu bwana, za uchaguzi, nataka nikalipe vijana wa hamasa.
Mm.
Sasa hujamshirikisha mama, mama hajalizia.
Mm.
Huo ni ukatili wa kiuchumi.
Mm. Ndio.
Umechukua fedha ambayo itakiwa ukalipe ada ya mtoto, umeihamisha.
Mm.
Bwana, hii fedha tutatafutaga mbele. Ada tunalipa mwezi wa ngapi? Ada si mwezi wa kwanza, sasa hivi si mwezi wa 10. Ikifika mwezi wa kwanza tutajua tu. Lakini kumbe mama unakuta hela yake aliiandaa mwezi wa 10, ameweka kwenye account, bwana mimi ikifika mwezi wa 12 nalipa ada, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini baba unasema hakuna bwana, hii bwana, hebu leta niichukue iende kwenye hamasa. Nikafanyia hamasa, nikawalipa watu wa hamasa, tukapate mashabiki wengi na wengi na zaidi. Kwa huo ni ukatili wa nini?
Okay.
Wa kiuchumi.
Wa kiuchumi. Afande ule ni ukatili wa kiuchumi, lakini kwa upande mwingine najua wangekuwepo watu wa TAKUKURU labda wangeweza kuzungumzia, lakini hata wewe mwenyewe pia unaweza ukaliweka sawa hili. Ile anayopewa yule mtu wa hamasa, kuna wakati haitafsiriki kama ni rushwa, inatafsirika kama ni makubaliano waliokubaliana, ama ni njia fulani pia unaweza ukasema mkono wa kushoto na wenyewe.
Na kipindi hiki huwa unakuta kuna watu wanachukua hizo fedha za familia wanaenda kutoa rushwa. Hiyo ipo watu wanachukua wanaenda kutoa rushwa.
Mm.
Lakini sasa hiyo hawa watu wa hamasa iko kwa njia mbili, kwamba kuna wale watu ambao huwa amepanga kufanya nao kazi.
Ndio.
Sasa katika kufanya kazi lazima kuna masuala ya usafiri, si ndio?
Mm.
Yaani wakati wa kampeni maana yake wanatembea labda kijiji kwa kijiji au mtaa kwa mtaa.
Ndio. Mhm.
Sasa hawatembei kwa mguu, wanatembelea gari, si ndio? Sasa wanapotembea lazima waweke mafuta, sawa.
Mm. Wanywe maji njiani.
Watazunguka, kuna muda watafika, watahitaji wapate chakula. Sasa hicho chakula mtu unakuta kwamba mimi kama mimi nakusaidia wewe, kwamba sitoi mimi fedha zangu.
Mm.
Manake wewe unayegombea ndio utawafanyaje? Utawapa hawa. Sasa hiyo manake itakuwa sio rushwa, ile ni ile gharama ambazo yeye mgombea amezitoa kwa wale watu wanaomsaidia ili waweze kufika sehemu mbalimbali, kama hiyo mafuta na chakula anawapa wao.
Okay. Wakati mwingine hata vinywaji.
Lakini sasa ikifika sasa unapowapa fedha wale vijana ili wakazigawe kwa watu ili wakuchague wewe, hiyo sasa ni rushwa hiyo sasa.
Okay.
Hiyo ni rushwa na TAKUKURU watadili na wewe vizuri tu.
Aha.
Hiyo ni rushwa. Na imekatazwa na haifai.
Na haikubaliki.
Haikubaliki.
Kama wewe unapendwa, unapendwa tu.
Wewe nadi sera zako maliza. Kwa haina haja wewe kuiumiza familia yako kwa sababu ya masuala ya rushwa. Sawa? Fanya kampeni zako kistaarabu. Kama kuna swala linahitaji fedha kama hizo za hamasa, kuwapa vijana wako wazunguke huku na kule, ya mafuta na labda wakifika sehemu wamezunguka wamechoka, wakae sehemu wapate chakula waendelee na mizunguko, basi kubaliana na familia. Bana familia njoeni. Bana mwenzenu ninagombea, si ndio? Nagombea sasa. Katika huku kugombea nitahitaji kuwa na fedha labda kwa ajili ya kuwalipa wale watu ambao wananisaidia kuzunguka sehemu mbalimbali. Tutahitaji usafiri, tutahitaji labda gari, tutahitaji pikipiki, tuende huku na huku, si ndio? Sasa mama, naomba hebu nichukue kiasi fulani. Sasa mama kubali au familia ikubali, ilizie ile ombi lako.
Okay.
Sasa kuna wengine sasa wanachukua kibabe sasa. Mama amekataa, basi naye anachukua kibabe. Sasa hiyo nao haifai, utakuwa umefanya ukatili wa kiuchumi. Umeathiri familia yako kiuchumi, basi huo ni ukatili wa kiuchumi.
Sawa, twende kwenye ukatili wa kingono, namna ambavyo unajitokeza wakati huu wa uchaguzi na kujiandikisha pia.
Ukatili wa kingono mara nyingi sana unakuwepo hapa kipindi cha kampeni hapa. Kipindi cha kampeni au labda kipindi cha uchukuaji fomu.
Ndio.
Unakuta kuna mtu yeye anapenda kugombea lakini labda anakosa ile hela ya fomu. Sawa eh? Hapo kipindi cha uchukuaji fomu hapo kwamba anataka kagombea lakini hela ya fomu hana. Ana uwezo mzuri na watu wamemwona kwamba huyu binti akiwa kiongozi wetu anatufaa sana huyu.
Anafaa.
Lakini sasa unakuta kuna bwana mmoja anamfuata na bwana sasa wewe unatufaa sana bwana. Sasa hebu mimi nataka uchukue fomu.
Fanya jambo.
Na unakuta yule binti au mama anataka achukue fomu lakini akijicheki mfukoni hana chochote.
Ana kitu.
Yaani tukubali tukatae bwana, katika haya masuala lazima mfuko nao uwe vizuri kidogo. Kwa weza kwako au kwa watu wale unao wa pembeni yako. Kwamba sasa anafanyaje? Unakuta huyu bwana anaanza kumshawishi. Sasa bwana achukue hii fomu, mimi nitakupa hela fomu lakini tunaona namna kufanya. Sasa anaanza kumshawishi bwana, sasa mimi nitakupa hii hela lakini sharti bwana nitataka tuwe mpenzi wangu japo hata kwa siku moja tu.
Usiku mmoja tu unatosha.
Moja tu na dakika chache tu. Kiasi kwamba utakuwa huna mpinzani, kiasi kwamba utakuwa huna atakaye kushinda.
Sasa Ndio.
Kura zote ni za kwako.
Zitakuwa ni za kwako.
Na kweli huyu binti akiangalia katika kile chama naona huyu mtu ni kweli ana ushawishi pale.
Huyu mshikaji yani akiongea tu kitu kila mtu anamsikiliza.
Huyu ndo mjumbe ambaye ana ushawishi pale. Sasa nafanyeje? Na kweli unakuta yule binti wakienda kinyume na huyu bwana, unakuta kweli anakosa kura yule binti.
Jina lake limechinjwa kwanza, linaanzia jina.
Linachinjwa, ni kwamba hapiti pale. Sasa akiangalia hicho kitu aona ni bora nimpe tu kwanza kitu.
Na unakuta maskini ya mtu, maskini ya Mungu ni mke wa mtu, ni mpenzi wa mtu.
Na wanakuwaga ni wake za watu wengine. Kwa sababu ndo maana unakuta kuna wengine mke wake akitaka gombea, sitaki bwana.
Huko kuna mambo mengi huko bwana.
Kwa sababu ya mambo kama hayo. Sasa wanaosababisha mambo kama hayo ni hawa watu kwenye vyama.
Okay.
Kwamba mtu anamwona kabisa huyu mtu bwana ni mke wa mtu, lakini bado anamshawishi ampe rushwa ya ngono au ukatili wa kingono.
Okay.
Sasa manake kile kitendo cha kupata ile ngono na kwenda kumsemea, basi huo nao ni ukatili wa kingono. Lakini vile vile kuna hawa makampeni manager. Unakuta mtu ni campaign manager, wameanza vizuri, palikuwa hamna makubaliano si ya masuala ya ngono, si ndio? Wenyewe walianza tu vizuri, lakini wanaenda wanaenda, Wanafika kipindi kile cha kukaribia karibia uchaguzi sasa, huyu campaign manager unakuta anaingiwa na tamaa sasa.
Anaanza kumtamani yule mgombea.
Anaanza kumtamani mama wa watu, binti wa watu, na maskini ya Mungu unakuta ni mke wa mtu. Anaanza bwana sasa bwana tu nimefanya kazi yako kubwa sana. Umeona sasa hivi unavyokubalika.
Na ndio unakaribia kupigiwa kura.
Yaani mimi hapa sasa mimi si ndo nimetembea kule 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 kote nimetembea mimi. Na mimi si ndo nilienda kusemea vizuri, na ndo huyo huyo mimi ambaye naweza nikakuchafua sekunde moja tu. Kwa sababu kumsemea mtu mazuri inaweza kachukua muda mrefu, lakini kumchafua sekunde tu. Kwa hiyo bwana sasa sababu sasa hapo tumekaribia, na kweli mama akijicheki au dada akijicheki anaona, au labda tunaweza kusema hata mkaka tu akijicheki anaona ni kweli hapo bwana, huyu mtu amenisemea vizuri sana na watu wananielewa kweli kweli, jina langu huko limevuma. Asema jina langu limevuma kwenye mitaa, yani mitaa mbalimbali jina lake limevuma la kwake sasa. Sasa nafanyeje hapo? Huyu mtu bwana amesema yani nikimkataa ataniharibia.
Hali inabadilika.
Hali inabadilika.
Kila mtu anakuwa hanielewi.
Atachafua hali ya hewa.
Na anakutishia labda na vitu vyako kadhaa vya nyuma vile.
Sasa manake akishakwambia hivyo na wewe na ule uoga, na kwa sababu unataka kile kitu, basi unaamua umpe. Sasa huo nao ni ukatili wa kingono.
Ni nani hasa ambaye anaathirika na ukatili wa kingono kati ya mwanamke na mwanaume wakati huu wa uchaguzi?
Mimi naweza kusema kwa japo sijafanya utafiti rasmi, lakini kwa 80% na kitu hivi naweza kawa ni mwanamke ndo anayeathirika zaidi.
Okay.
Ndio. Japo wapo wanaume ambao wanaathirika, lakini wanaume wao ni mara chache sana. Mara chache sana. Mara chache kwa sababu gani? Labda kuna wale ambao kuna wale wanaume ambao kwa sababu kuna wengine kuna wanaume wengine mimi nawaita hawajielewi.
Okay.
Kuna muda mwanaume anakuwa hajielewi kiasi kwamba anakuwa na mahusiano na binti, anaruhusu kupigana picha zile za utupu. Sasa wale sasa wakifika point ya kugombea, wale watu wanateseka sana.
Bwana, na picha zako bwana.
Wale wanateseka kweli kweli, kwa sababu wale unakuta kipindi hicho cha kugombea, basi naye anafanyia ukatili wa kihisia bwana sasa, au wa kisaikolojia. Sasa bwana, nina zile picha zako bwana, wewe si unagombea, si unataka kiti wewe, yes, unataka uongozi wewe, ni nikirusha hii. Na ni kweli na uhalisia uko hivyo kwamba wewe hata kama una ushawishi kiasi gani, picha yako ya utupu kirushwa sekunde tu umechafuka, hata kama zilibaki lisali moja kupiga kura. Na sidhani kama utapita, hali itabadilika vibaya mno.
Hali inageuka pale.
Kwa hiyo manake sasa ili tu ubaki kwenye nafasi yako itabidi tu utumike.
Okay.
Sasa manake sasa hawa mabinti hao ndo wapo sasa ambao wanafanya huo unyanyasaji kwa wanaume wa staili hiyo, kwamba kwa hiyo wanaume wao ni kipengele kidogo sana, wachache sana, na ni mara chache sana kukuta mwanaume ambaye anafanya ukatili labda kwa staili hiyo ambayo nimesema, labda ndo wapo kama binti ana picha kwa anamwambia sasa mimi hii picha nitairusha, kwa tunafanyaje? Kwa unakuta yule bwana anaathirika kisaikolojia kabisa, anatoka mwili yake inapotea, basi atampa yule binti anachotaka.
Ili tu picha zake zisiweze kusambaa.
Ndio. Anaweza kumwambia bwana sasa utakuwa unakuja kwangu sasa. Labda huyu binti naye anampenda, lakini bwana usikuta ana mke. Anaweza kama sasa wewe sikiliza, katika kipindi hiki chote kilichobaki cha kupiga kura, wewe kila siku ni nyumbani kwangu.
Unaamkia kwangu
Sitaki kuona ukienda kwa mkeo. Kweli unakuta bwana anaenda, au nataka fedha kiasi fulani. Kweli jamaa atatoa.
ili tu awe salama. Ni 50 kwa 50, haki sawa kwa wote. Wanawake wameinuka, wanawake wanaonyesha zile nia hata katika kazi zako ambazo unafanya kila siku, ama bado wanawake tuko nyuma?
Hapana, kwa sasa kweli wanawake wamenyanyuka, wametambua nafasi zao, wametambua wao ni akina nani. Ndio maana wengi wanasimama kuona kwamba wanapambana kuitafuta 50 kwa 50.
Na unadhani nini kifanyike sasa ili kuepukana na vitendo hivi vya ukatili wakati huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa na kujiandikisha?
Kikubwa kila mtu atambue kwamba kuna maisha mengine baada ya kampeni, kuna maisha mengine baada ya uchaguzi. Kwamba uchaguzi au kampeni usipelekee leo madhara ya kuja kwa watoto au kwa familia au ndoa yako ikaja kufanyaje masuala ya talaka yakatokea ni kwa sababu tu ya kampeni au masuala ya Uchaguzi. Kwa kuna maisha mengine baada ya kampeni, kuna maisha mengine baada ya uchaguzi. Kwa kila mmoja asimame kwa nafasi yake kutambua yeye ni nani na kitu gani kinatakiwa kwa wakati na majira ambayo yapo.
Umekaa dawati kwa muda mrefu kidogo, na je, wakati huu wa uchaguzi ulishawahi kutana na kesi ama malalamiko ya ukatili wakati wa uchaguzi, ama watu wanafanyiwa ukatili wanagumia moyoni kwamba itajulikana ni vitendo vya muda mfupi tu,
Kwa kiasi kidogo sana wengi wanagumia, lakini kwa kiasi kidogo ambazo kesi hizo tunazipata za watu kupigwa kwa mke au mume wakati
wakati hasa wa uchaguzi wa kujiandikisha?
au wengine kuzuiliwa kwenda kupiga kura, zipo, lakini kwa kiasi kidogo.
Okay. Sasa hii leo tunaelekea kujiandikisha na tuna baada ya kujiandikisha tutaenda kupiga kura. Lipi neno lako hasa la kuepukana na vitendo vya ukatili ili kila mmoja abaki salama?
Neno langu la mwisho ni kwamba tunaitafuta 50 kwa 50 kwenye masuala ya nini ya nafasi, lakini kikubwa wakina mama tusitafute 50 kwa 50 kwenye ngazi ya familia. Wakati mwingi imepelekea manyanyaso kwa wanaume au kwa familia. Kwa 50 kwa 50 tuitafute kwenye ngazi ya nafasi, lakini sio kwenye ngazi ya uongozi wa malezi ya familia. Jitambue kama mimi ni mama, kama mama 50 kwa 50 haitakiwi katika ndoa.
Hapo ambapo umezungumza, wapo akina mama ambao wanakuwaga ni wale mashabiki vindakindaki, asubuhi, mchana, jioni, yeye yuko zake tu huko, hajui watoto wamekula nini, hajui nini kinaendelea nyumbani, ye yuko tu bize na mgombea wake huku, yuko tu bize na chama. Hawa pia katika nafasi ya malezi kipindi hiki cha uchaguzi, unazungumza nao kitu gani?
Ndio maana nimesema kwamba uchaguzi na kampeni vina wakati wake, lakini tukumbuke kuna ngazi ya familia. Ni kweli kuna baadhi ya watu wamekuwa kweli hicho kindakindaki hapa na pale, lakini ishu ya malezi wanasahau kwamba kuna watoto nimeacha nyumbani. Kwa tayari wanapelekea ukatili kwa watoto au kwa mume. Kwa tunavyofanya hayo yote tukumbuke kwamba tuna familia ambazo zipo, tusiathiri familia, tutimize wajibu wetu.